Katika mataifa mengi yanayoendelea, wanawake ndio walio katika hatari kubwa zaidi ya kukumbwa na umaskini na hali duni ya maisha. Hii ikitokana na kukosa ajira na wengine kunyimwa kazi kwa sababu za kijinsia. Nchini Uganda hali ni hiyo hiyo, na janga la COVID-19 pamoja na athari za vizuizi vimefanya hali kuwa ngumu zaidi. Hii ndiyo sababu wakfu wa Ujerumani unaojulikana kama Brot gegen Not, yaani mkate dhidi ya umaskini, umeshirikiana na shirika la Micro Bakeries Uganda ili kuwafundisha wanawake na wasichana jinsi ya kuoka mikate ili waweze kujiajiri wenyewe.
Here we look now at our pretzels. They are not like original German pretzels, they are a bit other shapes, but that is what we can do here in Uganda. So we kind of have to look at our things that are well available.
Haya ni baadhi tu ya mfululizo wa mafunzo wanayopewa wanawake hawa, ikiwemo kufundishwa kupika mikate ya kizungu kama sweet nut bread, sweet mango bread, raisin bread, pretzels, keki pamoja na mikate ya kawaida.
We consider women that do not have earnings, women that do not have any skills but are interested in learning and new skills. So we give them training for like 2 to 3 months. Then after, they are given starting skills.
Mpango huu unalenga kuinua maisha ya kina mama, hasa wale wanaoishi katika hali duni pamoja na wasichana, na baada ya kupokea mafunzo kwa takriban miezi 3 wanatarajiwa kuwa waokaji mikate na kuanzisha biashara zao. Baada ya mafunzo, kila kundi la washiriki linapewa vifaa ikiwemo oveni ya kupikia mikate.
Normally for a single, like a group of single women, they should work together, bake local bread and also sometimes European bread. So that's what we are teaching them at the moment. It's a business for women.
Kwa kufanya hivyo, wakfu wa Brot gegen Not pamoja na Micro Bakeries Uganda wanalenga kuwaondoa wanawake wengi nchini Uganda kutoka kwa umaskini uliokithiri. Nje kidogo ya mji wa Kampala, baadhi ya waliokwisha pokea mafunzo haya tayari wameanzisha biashara ndogo ndogo.
Now I have knowledge about bread. Kyekintu kye nali nsinga okwagala. When I have something in the head, see, nja kwesanga nga there is no way I can struggle again to earn something. I already have knowledge about baking.
Waendeshaji wa mpango huu wanatumai kwamba utachangia pakubwa katika kuinua maisha ya wanawake wengi nchini Uganda pamoja na jamii kwa ujumla, kwani wanawake ndiyo msingi wa maendeleo katika jamii.